Mimi accent yangu nikiwa huko, nyinyi
Mm.
Yeah, wana notice.
mtasema like naongea like, "Hey, unaongea mapua sana," and yet my dad will be like, "Ah, can you talk proper English?"
Mm.
I'm like, "Sasa nadu."
Mm. Mm.
Yeah, 'cause na hiyo ni kitu hiyo mi sikuwa najua ati unaweza lose accent ulizaliwa nayo.
Mm.
Mm-hmm.
So nikai yako imepunguka ile like the original one, eh?
Ay, sana sana sana. Na unajua,
Oh, na kwa nini? 'Cause considering kuna internet unaweza communicate back home, like unailuzaje?
yeah, so like when I'm talking to like mom or dad, inaweza rudi, but kama niko hapa itapotea tena.
Yeah.
Alafu tena kama una switch switch, so like vile tumesema, like kwa sentence moja unaweza ongea lugha mbili ama tatu, Swahili, English, mother tongue, mix mix.
Yes. Yeah.
So basically huwezi badilisha accent kila time. So either unaongea kizungu na Swahili accent ama unaongea Swahili with a English accent.
Yes.
Mm.
Either unasema like nataka kwenda kwa house ama unasema nataka kwenda kwa house.
Mm.
Like unajua, like you either speak Swahili with an English accent or you speak Swahili or you speak English with a Swahili accent.
Yeah. Mm.
Oh, okay.
But ina irritate dad, we father ni hiyo traditional English English person, alafu mtoto anarudi akitweng tweng Kiluhya, yeah, shida.
Mm. It's an Englishman.
Nyinyi mnaongea, nyinyi mna tweng, nyinyi mna tweng kilami.
Anashinda hizi, what's Wanyonyi doing, eh?
Kwa like si nilikwambia tusimtume huko.